Imagine, let's say we ni wa boda, ama mi napendanga kunini na watu wa chini, kama tuseme mjengo, eh? You save 50 shillings every day. Unajua in our families, kama hujui, some of these parents au wazazi, hata wazae wenye unajua, some of them mtu hajaishika 100,000 ama 200 na amework for over 30 years or 40 years. Mtu amework 40 to 50 years hajaishika 200. Kushika na shikanga, hata ukipiga hesabu ya spending yake per month unapata amespend like 80, 50, 40, lakini kwa portfolio yake huwezi pata hata 5K. Kwa nini? Hajatenga pesa fulani somewhere yenye anaweza sema hii ni yangu, this is my hii ni nimejilipa kama mwenye amefanya kazi. The problem comes when you want to pay yourself mpaka unasahau familia. Stop this idea of paying yourself in a dirty way. Eh? Ati we ukilewa umejilipa. We ukikosa kuenda kazi ulale kwa hiyo nyumba the whole day umejilipa. Umekaa umefungua ufa umejilipa. Pay yourself something tangible, something you can see. Kitu unaweza ona na macho yako na ni kitu iko. Na pia we grow over time. Imagine 50 shillings every day in 10 years. Sema tu hata hii ni yangu ya lifetime. In 10 years, 50 shillings per day yenye inakuwa 350 in 7 days. Hiyo pesa itakuja ikue in 10 years itakuja around 180,000. Hii ni pesa yenye wengine wamework 30 years hawajai guza in cash. Wanapata 10 inaenda, 20 inaenda, 30 inaenda, 40 inaenda, hivyo hivyo. What if you can save it with the time? Tuseme umeiweka kwa sacco, inaweza kukupea loan. Bora usikuwe na haraka, as long as unapata pesa kidogo. Your income is very low. Hii ni kitu mtu hata wa mjengo anaweza, hata si lazima 50 daily, weka hata twice a week ama thrice, eh? Mara tatu, eh? Lakini ipatie long term juu unajua kenye unaweka ni kidogo, so just give it time. Stop paying yourself in a dirty manner. The mom have a lot of things zenye zinaweza kukeep alive, vitu zenye utakaa chini hivi useme na ile nini yangu nitaiacha hivyo. Si ati wakati sasa unajua suicide, mtu ameamua kucommit suicide, huwezi mlaumu kwa sababu the way suicidal thoughts are, venye zina come, hata we mwenyewe huwezi jizuia venye unajifanya uko strong hapo, huwezi, kwa sababu ni kitu inakuja, unafikiri hata ukiwa kazi unafikiria kazi 5 minutes inakuja, every 5 minutes, every 2 seconds inakuja suicide, suicide. So ni kitu ina click tena ina bite hard, huwa ina bite na ubaya, unaona. But if you have some of few things, that's why the rich men, matajiri, mara ngapi umesikia tajiri amejiua? Saa zingine wengine hata unapata mtu ameua bibi, anasema bibi amejiua. But kupata suicide kwa wadozi ni ngumu, kwa sababu mtu anaangalia, I have worked all this time, hii mali yangu yote, hii ghorofa yangu, hii gari yangu, hii nini yangu, I have a project. So hiyo wanasema idle mind is a devil's kingdom. So ule mtu as long as the mind is busy, anafikiria vitu zake, anafikiria vitu za kufanya, hiyo time ya suicide hakuna. Look at Raila Odinga. Najua at some point humpendi kisiasa nini nini, lakini we can learn from that old man. Eh? Amepoteza elections mara ngapi? Na maskini wangapi wamepoteza tu aviator immediately pew. But yeye anapiga hesabu, nilifungwa nikitafuta hii mali, I've been working all my life. Mbona ni give up sahi? That old man, he keeps going, anaingia kwa gava, anatoka, anafanya nini, he's forever busy. Alafu as a young man at the age of 20, 30, eh? You are telling us but that you are depressed of what?
Hiyo ni uzembe. Hiyo yako ni uzembe uko nayo. Because imagine Raila Odinga for all those years, eh? Hayuko depressed. Na amekuwa na shida mpaka juzi amepoteza EU. Amepoteza na bado ana, yani jamaa anakimbiza dreams up to 90. And also you as a young man, you are sitting somewhere telling us that he should live for you. Yeye aliachiwa na nani when he was young? Hakuachiwa. If you want to do something, come out clean and do it in a good way. If you want that space, grab it. Start small, anza chini. Yeye pia sidhani kama alianza juu. So everything starts from the ground going upwards, pole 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 pole. Eh? Angalia, kuna wazee hata sahii bado wanajenga. Mtu anajenga na we unaona huyu mtu ako karibu kudedi. But wewe kama kijana unasema, oh, hii sacco zimepotea na pesa za watu. Oh. Au wazee unaona ni matajiri, they have their challenges. Kuna wale hata unapata alipotezanga gari, mwingine alipotezanga shamba, mwingine hata alifukuzwa penye alikuwa naishi mpaka akahama kabisa officially. But they keep going. Mbona sisi sasa wadogo, the young men, sisi ndio sasa tuko depressed? You are depressed because you expect free things from your father or your mother. Work on your own. Work for your own things. Think about your own things. We ukienda shule unataka kusoma kama kitambo. Kitambo watu walikuwa wanasoma, ukienda university unasoma direct. Today we have millionaires from the universities. What are you doing at the university? Si ati ukuwe millionaire, do something. Si masomo tu. Find yourself an experience through opening a shop. Na hiyo pesa kidogo uko nayo, shop, kamtumba hivi, hiyo time. Hata kama utaomoka nayo, you have experience. Experience hakuna mtu atakunyang'anya. Your experience will always stay with you. Hata utakufa nayo. Nobody will take that. Knowledge yenye umepata kwa mtumba, kwa kutembea mguu, that one stays with you. So work on yourself. You are depressed because you believe that your brother should be paying you for being alive. Sijui since you are a brother to him, he should be carrying you, he should be lending you his car. Eh? Unafaa kuishi kwa ploti yake. Which kind of nonsense? Kila mtu ni mwanaume. Everyone has his own way of life and you must live your life. Hata kama ndugu yako anakusaidia, hiyo ni support. Si ati ni milele. Watoto wako utalea we mwenyewe. So think of it. Kama unatumiwa pocket money, hiyo ni pocket money juu uko shule. The moment you leave that school, usituambie ati depressed, with depression because you want vitu za bure. Stop it. Weka ukijua the luxury you are enjoying next to your mom or dad or even your siblings. A time will come when they will stop it. And also, nani atakulea na bibi? Nani atakulea na watoto wako? You will have to come out. So that's why even when you are in a university, you should find something to do. Find yourself an experience. Experience the ground early. Fanya kitu mapema. Feel that pain early when your body can even accommodate that pain. Unaona? Kuna wakati itafika kitu kidogo tu inashtua mzae hivi, unaona mzae, hey, ameanza kutetemeka. Lakini saa hii we huwezi tetemeka because immune system yako bado ni strong. So come out clean and do something. Stop believing that there is someone who will help you or even blaming your father. You are the father now, not your father. Come out and work hard. Hello guys, welcome to my channel. Here we talk about life, challenges, businesses, ideas. We share ideas everywhere, left, right and center. And also we are trying to bring back that culture of saving, culture of growth. And also we are trying to find something for everyone to do. Tunamaliza idleness. Unaona? Kukua idle ni kitu mbaya and we have to fight it. Thank you.